Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tuweze kujifunza somo zuri juu ya nguvu ya imani. Nguvu ya imani ni somo zuri litakalotuwezesha kupiga hatua moja mbele. Tumwombe Mungu wetu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru kwa ajili ya muda huu ambao umetupa. Asante kwa ajili ya ulinzi wako Bwana, nena nasi watumishi wako, tuko tayari kusikia. Roho Mwalimu, tunakukaribisha sasa ukapata kutufundisha katika jina la Yesu, amen. Basi tunaenda kuangalia somo letu linasema nguvu ya imani, na katika somo hili nguvu ya imani ni muhimu tujue kwanza kabisa nini maana ya imani. Hakuna maelezo mazuri katika Biblia zaidi ya yale yaliyosemwa katika kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari ule wa kwanza. Maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuwa na hakika. Imani ina hakika. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndio imani. Maelezo haya ni maelezo katika Biblia nzima, ni maelezo ambayo yanaweza katupa maana ya imani. Ni maelezo mazuri zaidi kuliko maelezo mengine ambayo yako katika maandiko matakatifu. Na maandiko yanasema pia pasipo imani, katika kitabu cha Ibrania hiyo hiyo sura ya 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kabisa kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ili tumpendeze Mungu ni lazima tuwe na imani. Without faith we cannot please God. Kwa hivyo, na maandiko yanasema vile katika kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 38 yanatuambia vile vile tena, mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kumbe ili tuwe wenye haki wa Mungu ni lazima tuishi kwa imani. Pasipo kuishi kwa imani hatuwezi kuwa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata haki hatujihesabii sisi wenyewe, haki tunahesabiwa na Mungu mwenyewe. Tunavikwa vazi la haki na Mungu mwenyewe baada ya kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anapokuwa ameichukua dhambi yetu, ndipo hapo sasa anapotuvika vazi la haki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na maisha yetu yanapokuwa yamejaa imani, ndipo tunapokuwa na maisha ya ushindi. Maisha yetu yanapokuwa yametindikiwa imani, ama tukikosa imani, tunakuwa ni watu wa kushindwa. Kwa hiyo tunashinda kwa sababu ya imani, na hapo tutakuwa washindi na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaweza tukaishi maisha ya ushindi tukiwa tunachochea imani yetu siku hata siku, tunajichochea, tunajiweka katika hali ya imani, tunamuomba Mungu atupe imani, tunasoma maandiko matakatifu, kwa sababu hizo zote ni njia za kutufanya tuwe na imani. Imani inaweza kuja kwetu kwa kusikia neno la Kristo, lakini pia imani inaweza kuja kwetu kwa kumuomba yeye aliye na imani, ambaye ni Mungu mwenye imani mia kwa mia. Tunapomuomba yeye mwenye imani, hutupa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapojifunza somo letu kuhusu ya nguvu ya imani, hapa tunaangalia uwezo ulio katika imani, uwezo ambao imani inaweza ikaufanya. Tunapoenda kuangalia nguvu za Mungu, kwanza kabisa tujue Mungu anasema nguvu zake hazifananishwi na nguvu zozote zile. Nguvu za Mungu huwezi kufananisha na mambo ambayo kwa kifupi huwezi kufananisha na shetani, na nguvu za shetani. Lakini pia nguvu zinazotokana na imani, hatuna jina zuri la kuweza kutosheleza isipokuwa pale ambapo tunasema miujiza, kwamba tunazidiwa, yani ni mambo ambayo yanafanyika zaidi ya uwezo wa kibinadamu, tunaita miujiza. Miujiza ni neno ambalo tumeshindwa wanadamu kupata juu ya uwezo wa nguvu za Mungu, tunaita miujiza kwa sababu ni kitu ambacho hakielezeki, kitu ambacho hujui hata kimetoka wapi, ni mambo ya ajabu kabisa ambayo Mungu anaweza kuyafanya, tunaita miujiza. Upeo wetu umeishia hapo.
Kwa hiyo Mungu kwa nguvu zake anafanya mambo ya ajabu. Nguvu ya imani inaweza kufanya mambo ya ajabu mno ambayo mwanadamu yanamshangaza mwanadamu kwa kiwango kikubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mambo ambayo hayawezi kufananishwa na mambo mengine ya kawaida, na hakuna yeyote anaweza kufananisha nguvu za Mungu na nguvu za kitu kingine chochote. Na Mungu pia hapendezewi kabisa na mtu yeyote anayofananisha nguvu zake na nguvu zingine zozote. Maandiko matakatifu yanasema wazi wazi katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 25. Tapenda tuiangalie haya, Isaya sura ya 40 mstari wa 18 pia na Zaburi sura ya 5 sura ya 20 mstari wa 5. Tapenda tuangalie maandiko haya, Isaya sura ya 40, Isaya sura ya 40 mstari wa 25. Isaya sura ya 40 mstari wa 25. Sasa mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Hiyo ni mstari wa 25. Tukienda kuangalia Isaya sura ya 40 mstari wa 18 pia maandiko matakatifu yanasema namna hii: basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Mungu anachukia kufananishwa na kitu kingine chochote. Yeye ni Mungu aliye juu, ni Mungu mwenye nguvu zote, aliye mahali pote, mwenye uwezo wote na mwenye kujua yote. Huyo ndio Mungu wetu. Na nataka niangalie pia Zaburi ya 40 mstari wa 5. Zaburi ya 40 mstari wa 5, maandiko yanasema hivi tena: E Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu, hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki. Hii ni Zaburi ya 40 mstari wa 5, ndio inasema namna hiyo, hakuna awezaye kufananishwa nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapa ndipo tunaweza kuona sifa za Mungu wetu au nguvu za Mungu, jinsi ambavyo zinatenda mambo ambayo mwanadamu anakosa jina ya kusema mpaka anaita muujiza, na Mungu anasema hapendi nguvu zake zifananishwe na nguvu ziwazo zote. Na watumishi wa Mungu, kuna watu mbalimbali waliofanya mambo makubwa nyakati za Biblia kama vile Daudi. Daudi alisifika sana akiua dubu pamoja na simba. Alisifika sana akiua dubu pamoja na simba na kufanya mambo makubwa namna hiyo. Daudi alimuua Mfilisti Goliath. Haya yote ambayo Daudi alikuwa akiyafanya yalionekana ni nguvu, uweza wa ajabu, kwa sababu Daudi alikuwa ni mtoto mdogo anayochunga tu kondoo. Lakini akiwa mtoto mdogo anachunga kondoo, dubu na simba walipovamia kundi lake analochunga wana kondoo pamoja na mbuzi, simba wakiingia au dubu, alikuwa na uwezo wa kukabiliana nao na kuwaweza na kuwaua na kuwashinda, kitu ambacho kiliwashangaza wengi sana, mtoto mdogo akiwa na uwezo wa ajabu. Lakini si hapo tu, aliweza kumuua Mfilisti Goliath kwa kombeo na kwa kutumia kajiwe kalaini. Mungu anatumia vitu vidogo sana ili kuonyesha kwamba si hivyo, bali ni uwezo wake. Kajiwe ambako alitumia ni chokaa, ni kajiwe laini ambako usingedhania mtu miraba minne kama Goliath anaweza kafa kwa kajiwe kalaini ka chokaa, kwa nguvu ndogo ya mtoto mdogo Daudi aliyezungusha kajiwe kale kwa kombeo, kanampiga kwenye paji la uso, Goliath anaanguka. Kwa hiyo yote haya ambayo yalifanyika, watu walimsifu sana Daudi kwamba ana nguvu za kipekee sana, lakini Daudi alitoa siri. Daudi alitoa siri. Maandiko yanasema wazi juu ya Daudi akitoa siri katika kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 hadi 51, unaona jinsi ambavyo alifanya mpaka anaweza kumuua, anamuua Goliath. Lakini ukienda kuangalia Zaburi ya 28 mstari wa 7 na Zaburi ya 18 mstari wa kwanza, hapa utaona Daudi akitoa siri. Anasema Bwana ni nguvu zangu, Bwana ndiye nguvu zangu. Kwa hiyo nguvu zote za Daudi za kufanya yote aliyoyafanya Kuua dubu na simba pamoja na Mfilisti, kumuua Mfilisti Goliath. Yote haya aliyafanya kwa sababu alitegemea nguvu za Mungu. Bwana ndiye nguvu zangu. Haleluya. Wana wa Israeli pia. Mfano wa pili ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa na nguvu za kipekee sana. Waliweza kupiga falme nyingi. Walipiga ufalme mmoja baada ya ufalme mwingine. Wafalme wengi walisalenda mbele ya ufalme wa Israeli, mbele ya majeshi ya Waisraeli. Na watu dunia nzima walikaa wakisema, hakika wana wa Israeli wana nguvu za ajabu. Jeshi la wana wa Israeli ni hatari sana. Wao waliweza kupiga falme moja baada ya falme nyingine, kama vile wafalme wa Sihoni, mfalme wa Ogu. Ukiangalia kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 21 hadi 25 na mstari wa 31 hadi 35, unaweza kuona jinsi ambavyo walivyozipiga falme nyingi namna hiyo. Lakini ujasiri wote huu ambao unaweza kuona pia katika kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa 10 hadi 11, wana wa Israeli waliweza kupomosha chini falme nyingi, waliweza kuangusha ufalme, ukuta wa Yeriko kwa kuzunguka tu na kumsifu Mungu na kupiga kelele, Yeriko ilianguka chini. Lakini hizi zote, yote haya wana wa Israeli walipoulizwa, nao walisema Bwana ndiye nguvu yetu. Bwana ndiye nguvu yetu. Kwa hiyo nguvu zote walizokuwa wakifanya wana wa Israeli na kusifiwa dunia nzima, lakini siri kubwa walitoa kwamba siri yao kubwa ni Bwana ndiye nguvu zao. Kwa hiyo walishinda kwa ajili ya nguvu za Bwana. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo nguvu za Mungu ni nguvu za kipekee, zinafanya mambo ya ajabu mno. Watumishi wa Mungu, mfano mwingine tunaweza kuangalia Bikira Mariamu. Bikira Mariamu aliweza kufunikwa na nguvu kiajabu sana, na nguvu ya Mungu ilimfunika bikira huyu Mariamu, naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni vitu vya ajabu sana na havijawahi kutokea kwa kiumbe kingine chochote ile. Kwa hiyo unaweza kuona katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 30 hadi 31, alafu 34 hadi 35 na pia mstari wa 46 hadi mstari wa 49, utaona mambo ya ajabu sana yakitendeka hapa katika kitabu cha Luka. Bikira akichukua nguvu, akivikwa uwezo wa ajabu mno, na yeye ambaye hajawahi kumjua mume akajikuta ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni nguvu za ajabu sana ambazo zimetenda kazi. Shetani na majeshi yake yote wanaweza kuleta magonjwa, huzuni, mateso ya aina mbalimbali. Wanaweza kwa muda wakaleta maumivu kwa watu wengi, lakini mateso hayo ni ya muda tu. Nguvu za Mungu zina uwezo wa kusafisha kila kitu cha shetani, kuondoa magonjwa, mateso, uonezi, namna yote ya huzuni, vikaondolewa vyote kwa dakika moja kwa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hazilinganishwi na nguvu ziwazo zote. Kwa hiyo huwezi kulinganisha nguvu za Mungu na nguvu za shetani, huwezi kulinganisha. Na ndio maana hata watu baadhi wanaolinganisha nguvu za Mungu kama za shetani wanaangalia, mbona kipindi cha wachawi Musa alitupa fimbo, wachawi walitupa fimbo na Musa na waganga na Musa, zikageuka nyoka, na lakini angalia Musa naye alitupa nayo ikageuka nyoka, lakini angalia nyoka ya nani, nyoka ya nani au fimbo ya nani ilimeza zingine. Utaona fimbo ya mtu wa Mungu Musa ilimeza nyoka zote za wachawi na waganga, na akaenda kuikamata, kuishika fimbo moja, zikiwa zote zimeshamezwa. Kwa hiyo nguvu za Mungu huwezi kulinganisha na nguvu za wachawi. Ninawaasa watu wote ambao wamekuwa wakikengeuka na kupofushwa akili zao na kuweza kukimbilia kwa waganga wa kienyeji ili wapate ulinzi, sio solution, sio jibu lako kwa waganga. Jibu unalipata kwa Mungu. Yeye ndio mwenye nguvu zote, yeye ndio mwenye uwezo wote, yeye ndio mwenye uwezo wa kukulinda, yeye ndio mwenye uwezo wa kukuponya. Anaweza kukuhuisha, anaweza kukushusha chini. Ni Mungu. Anaweza kukuinua atakavyo yeye, na anaweza kukushusha atakavyo yeye. Mtegemee Mungu kwa sababu nguvu zake ni nguvu za ajabu mno. Ukimtegemea, na ndio anachokipenda kumtegemea yeye siku zote. Mtegemee Mungu nawe utakuwa katika kundi la ushindi. Angalia Daudi alifanya mambo makubwa sana, lakini siri yake ilikuwa ni nguvu za Mungu. Wana wa Israeli siri kubwa ilikuwa ni nguvu za Mungu. Lakini Bikira Mariamu anapata nguvu ya ajabu ya kumzaa mtoto mwanamume aitwa Yesu kwa sababu kubwa ya nguvu za Mungu. Walikuwepo watu kama vile Simon Mchawi. Simon Mchawi alikuwa akifanya mambo mengi katika nyakati zake, akiwanufaisha bwana zake kwa mambo yake ya uganga na uchawi, lakini alipokuja mwinjilisti Filipo, Simon alisalimu amri, Akabatizwa na akaamua kumfuata Yesu Kristo, akaachia mbali mambo ya uchawi wake kwa sababu ya uwezo wa ajabu ulioonekana kwa mwinjilisti Filipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ni vizuri sana tuendelee kumtegemea Mungu katika uwezo wa nguvu zake. Na Mungu anachokitaka siku zote, cha kwanza kabisa tumwamini Mungu. Yoyote amwombaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo Mungu anataka tumwamini yeye kwamba yupo. Mungu anataka tuamini neno lake. Lakini tatu, Mungu anataka tuamini uweza wa nguvu zake. Sasa hatuwezi kumwamini Mungu, hatuwezi kuamini neno lake, hatuwezi kuamini uwezo wa nguvu zake mpaka kwanza tumjue Mungu, tujue neno la Mungu, alafu tujue nguvu za Mungu. Kwa hiyo hapa tunajifunza kuweza kuzijua nguvu za Mungu ili tuweze kuziamini. Kwa nini tusiende kwa Mungu kwenda kumwomba yeye na tukimbilie kwa waganga wa kienyeji? Ni kwa sababu hatujajua uwezo wa nguvu za Mungu. Pale tunapojua uwezo wa nguvu za Mungu zilivyo, Mungu anavyotisha na nguvu zake, hatuwezi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hatuwezi kwenda kutafuta dawa kwenye makaburi. Hatuwezi kwenda kutafuta dawa kutoka mkoa mwingine kwenda mkoa mwingine kwa waganga wapiga ramli na watu wengine. Mungu wetu anaweza vyote. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, ni vizuri sana tuweze kuzijua nguvu za Mungu na tuweze kuziishia nguvu za Mungu ili tuweze kufanikiwa. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Watumishi wa Mungu, ninawakaribisha sana kuja kuzifuata nguvu za Mungu. Zipo, anahitaji watu wake waje kwake, amewapa utashi kuja kwa Yesu Kristo. Njoo kwa Yesu Kristo, njoo kwa Yesu Kristo, uogelee katika nguvu za Mungu ili upate maisha ya ushindi. Usiwe katika maisha ya kuonewa. Hutaonewa na shetani wala hutajuta ukienda kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Wewe ambao unanisikiliza, inawezekana umekata tamaa, umekuwa ni mtu wa kukandamizwa kwa sababu umedanganywa, umekaa bila kazi kwa muda mrefu, umekaa muda mrefu bila kuolewa, biashara yako haiendi vizuri, watoto wako wamekuwa wakiugua au watoto wako hawaolewi, watoto wako hawapati kazi, wamekuwa kama mzigo hapo nyumbani. Umeanza kushawishiwa kwenda kwa waganga ili kuwatafutia watoto wako wapate kazi, watoto wako waolewe, wawe na maisha mazuri, biashara zao ziende vizuri. Acha kuteseka, mfate Yesu. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kumbuka Yesu ndiye Mungu. Yesu ndiye mwenye uwezo wote. Hakikufanyika chochote pasipo yeye. Vyote viliumbwa pasipo yeye, hakikufanyika kitu chochote. Vyote vilifanyika kwa yeye. Njoo kwa Yesu Kristo, naye atakuwezesha. Yeye ni nguvu zote. Yeye ni mwenye nguvu zote. Yeye anajua yote. Anakujua kabla hujaumbwa, kabla hujazaliwa, yeye anakujua. Maisha yako yote anakujua, ila anakuangalia hivi kwa sababu amekupa utashi. Kwa hiyo ukinililia, ukiniita, niite, anatamani umpe mkono akuokoe, umpe mkono anakunyoshea, nipe. Lakini wewe umekaa, hutaki kumpa mkono ili akutoe katika shimo. Karibu leo umpokee Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako ili uwe na maisha ya ushindi. Kama ndani ya moyo wako unajisikia hakika unazitaka hizi nguvu za Mungu ziweze kufanya kazi kwenye maisha yako, fuatisha sala hii ambayo ninakuongoza sasa, na hakika ichukue iwe ni sala yako, na wewe unaenda kufunguliwa, unaenda kupata nguvu ya ajabu ambayo itakuwezesha ndani mwako kupokea uzima wa milele, unaenda kupokea wokovu, unaenda kuzaliwa mara ya pili, unaenda kutakaswa, unaenda kupokea uponyaji wako, kwa sababu katika neno unaenda kufunguliwa. Neno litakuweka huru. Fuatisha sala hii sasa. Bwana Yesu, nipo mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninakusihi unipokee jinsi nilivyo, na ukalifuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu, ninakiri kwa kinywa changu na kuamini moyoni ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninaamini sasa nimeokoka. Ninaamini hakika wewe umeichukua dhambi yangu na umelipa deni langu lote ambalo nilikuwa nadaiwa kwa Mungu kwa sababu ya kumkosea. Asante kwa sababu ninaamini kwa kupigwa kwako msalabani, maana imeandikwa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13, amelaaniwa yeye angekwaye juu ya mti. Wewe Yesu Kristo umeichukua laana yangu na kunivika mimi na baraka. Ninaamini kwamba sasa nimefanyika kuwa baraka na wala si sehemu ya laana tena, katika jina la Yesu. Amen. Na kuombea Mungu Mwenyezi akukumbatie. Mungu Mwenyezi akufunike kwa wigo wa damu takatifu ya Yesu Kristo. Ulinzi kama alivyofanya kwa Ayubu ukawe sehemu yako katika jina la Yesu. Magonjwa, vifungo mbalimbali vikakuache katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kufunguliwa kwako sasa. Baraka zako zinaenda kufunguliwa. Pokea kazi yako, pokea muujiza wako, pokea uponyaji.
Kila nira iliyofungwa juu yako inaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana umekuwa na madeni sana, umekuwa ni mtu wa kuteseka. Natangaza kufunguliwa kwako sasa katika jina la Yesu Kristo. Baraka ya Mungu inaenda kudhihirika kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea. Amen. Mungu akubariki.